Mchina no matter what ana maeneo mengi ya kupata mafuta, lakini kwa sasa Mchina hawezi kumsaidia mtu yoyote yule kijeshi. Mchina atakusaidia kibiashara, sio kijeshi. Wale wote Waarabu pale ni wanafiki kwa Iran. Kwanza wanapenda apigwe, wanapenda endelee kusumbuliwa na Marekani.
Yes, ni mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea kule Middle East, sehemu ambayo sasa hivi kuna niseme vita imesimama kwa muda, si ndio?
Yes.
Yes, kutokana na kile ambacho Marekani wamekubaliana na serikali ya Iran na mazungumzo yakapanga kufanyika pale Afghanistan, Pakistan, si ndio?
Pakistan, Islamabad.
Pakistan, yes, Pakistan pale, lakini tunaona mazungumzo hayo hayajafikia mwafaka mpaka sasa, na tumeona Marekani ametangaza kwamba na yeye amefunga Strait of HORMUZ, lakini pia Iran kwa upande wao wamesema na wao pia wamefunga. So niko na mchambuzi hapa ataenda kutueleza athari ya hiki kitu ambacho kinatokea sasa hivi, kwa sababu asilimia 20 ya mafuta yanapita pale, inakuwaje hii? Lakini pia kwa upande wa Asia kule kama China, asilimia 80 ya mafuta yao yanatokea pale. Hivyo kufunga huku kwa Strait of HORMUZ kutaleta ishu gani au athari gani zaidi kwa upande wa nchi kama vile China? Mzee wangu, mambo vipi?
Ah, safi mzee.
Tuko poa?
Kama wiki mbili hivi naona tumekaa kimya. Yeah. Sasa nimekuja kufanya uchambuzi huu. Tutaanza kuangalia masuala mbalimbali, historia ya naval blockade, tutakuja tutaangalia masuala inavyoathiri kiuchumi hiyo naval blockade ya Marekani pamoja na ya Iran.
Okay.
Na haya masuala mimi nachambua kama military scientist. Haya ni masuala ya kijeshi, inatakiwa yachambue kwa kutumia ukweli, sio kudanganya watu. Yes.
Kwa nini unasema hivyo, sio kudanganya watu? Kuna nini ambacho umekiona?
Wachambuzi wengi wanachambua haya masuala kwa kuangalia mihemuko ya kidini pamoja na mihemuko ya kishabiki. Sasa mimi naangalia military science inasema nini, lakini pia naangalia uchumi wa dunia unasema nini, kwa sababu mimi pia ni economist.
Ah, by profession.
Yeah, nilisomea masuala ya uchumi. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo lazima niangalie uchumi wa dunia unasema nini na elimu ya uchumi inasema nini.
Okay.
Yes.
So far kile ambacho tuambie kidogo kuhusiana na Strait of HORMUZ. Before tuliona Iran alitangaza kuufunga huu, lakini baadaye kuna baadhi ya nchi zikapata access ya kupitisha meli zao pale. Tunaona India, meli ya kwanza kupita ilikuwa ni ya meli ya India, right? India ilitokea mpaka maandamano kwa sababu ya uhaba wa mafuta, ambayo yote haya ni athari ya kile ambacho kinatokea pale Middle East. Nini haswa ambacho sasa hivi kimetokea mpaka Marekani naye amesema kwamba kuanzia sasa hakuna meli itakayopita na Iran naye amesema hakuna meli yote itakayopita?
Kwanza tuanze kusema Iran ina marafiki. India ni nchi ambayo ni marafiki na Iran. Kwa hiyo Iran ilikuwa inamuuzia gesi Muhindi. Kwa hiyo ilivyokuwa inamuuzia gesi Muhindi, kwa hiyo kuna gesi ilikuwa inatoka Iran kwenda India. Lakini pia kuna vitu vidogo vidogo kama nguo na vyakula na madawa yanatoka India kwenda wapi? Kwenda Iran. Kwa hiyo walikuwa wanafanya biashara kwa muda mrefu. Sasa Marekani alikuwa anaona biashara kati ya India pamoja na Iran zinafanyika.
Yeah.
Lakini pia sio marafiki yao tu, marafiki wengine ni Pakistan. Pakistan ni rafiki mkubwa kuliko mtu mwingine yoyote duniani wa Iran. Ukiachana na China pamoja na Russia, rafiki mkubwa wa Iran ni mnani? Ni Mpakistani. Na ndio maana Mpakistani ametumika kama mshenga wa kuwapatanisha watu hawa wawili.
Wawili.
Sasa Marekani alichokifanya, kwanza lazima tuzungumzie swala zima la kinaitwa historia ya naval blockade. Yaani hii naval blockade imetoka wapi? Lazima tuielezee. Haya masuala ya kijeshi hayajaanza leo wala juzi. Mwaka 1941 vita ya pili ya dunia imechanganya sana. Mjerumani aliyewahi kumfanyia Muingereza naval blockade. Alizungusha meli zake zinaitwa U-boat Uingereza.
Wapi hapo? Uingereza.
Akawa anazuia mafuta yasiingie kwenye nchi ya Uingereza, vyakula na madawa visiingie pale. Sasa kwa nini watu wanafanya naval blockade? Kwa nini watu wanafungaga haya maeneo? Wanafunga hii kijeshi kwamba jeshi la muhusika lizofike uchumi wake na hiyo nchi ikose chakula pamoja na madawa. Hivyo ndio vitu vya msingi sana ambavyo vinasababisha nini? Sehemu kufungwa. Ushaelewa? Sasa turudi kwa Iran. Iran kwa nini anapenda sana kutumia ile eneo linaitwa Strait of HORMUZ kufunga na sometimes anafungua?
Tuanze na kufunga. Iran anafunga lile eneo la Strait of HORMUZ kwa sababu moja. Pressure ya kimataifa, pressure ya kiuchumi ndio anayoitaka Iran. Ushaelewa? Sasa akishafunga lile eneo, anaamini kabisa kwa sababu mafuta 20% yanapita pale na kuna nchi zinategemea mafuta kutoka bahari ile ya Arabia. Akishafunga, zile nchi zikianza kulalamika zitaenda kumwambia bwana mkubwa kwamba oye, fungua. Ushaelewa?
Au malizana nao watu.
Malizana nao hawa. Ushaona? Kwa hiyo ndio maana naitumia ile nani. Na kwa nini Marekani naye ameona sasa afunge? Kama nilivyokuambia kwenye pointi yangu ya kwanza. Marekani amepiga akasema huyu mtoto ananisumbua huyu. Mshenzi. Kafunga eneo la kwanza Iran, yeye kaenda kufunga juu. Yaani amefunga mlango unakoanzia. Kwa hiyo anamzuia Iran asipate silaha zinazotoka China, chochote kisiingie. Kwa maana gani? Anachokitaka pale Muiran uchumi wake ucollapse. Pale Iran sasa hivi hakuna nguo zinazoingia, vifaa vya ujenzi, madawa, chakula, chochote akiingia Iran, Marekani imeshafunga. Kwa hiyo hii itampa pressure kwamba Iran akubali mazungumzo na aache kutengeneza silaha za nuclear na negotiation nini zile mambo anayotaka Marekani Iran akubali.
Okay.
Ishaelewa. Sasa hapa hii hapa ni game of nani atakubali mapema, nani atashindwa mapema. Iran naye kafunga huku mwanzoni mlango unakoishia, Marekani kafunga mlango unakoanzia.
Okay.
Yes.
Sheria za kimataifa zinasemaje kuhusiana na kufunga sehemu kama hizi ambazo ni muhimu kwa uchumi wa dunia?
Kwanza watu wote hawa wawili wanavunja sheria za kimataifa. Marekani inavunja sheria za kimataifa, Iran inavunja sheria za kimataifa. Watu inatakiwa watambue tofauti kati ya strait na canal. Strait ni sehemu ambayo juu na chini kuna ardhi, barabara na bahari inapita katikati. Narudia tena vizuri. Strait ni sehemu ambayo upande wa juu na chini kuna bahari, upande wa juu na chini kuna ardhi, alafu bahari inapita katikati. Inaitwa strait. Hii ni sehemu ambayo Mungu mwenyewe ndiye alitengeneza. Ushaelewa? Lakini kuna kitu kinaitwa mfereji, canal. Mfereji kwa mfano Suez Canal ambao uko Egypt ni waliuchimba mwaka 1869, kama nitakuwa nimekosea mtanirekebisha. Waliuchimba Wafaransa. Ushaelewa? Waliutengeneza, ni man made. Lakini strait ni natural made. Sasa kwenye sheria za kimataifa tulikubaliana kwamba mifereji yote ambayo ni natural made watu wote tunatumia bure. Mifereji yote ambayo binadamu alitengeneza, kwa mfano Suez Canal pamoja na Panama Canal, hii tunalipia. Ushaelewa? Sasa hizi strait zipo nyingi. Kuna pale Singapore kuna strait ni bure kabisa, watu wanapita kwa sababu ile ni natural made. Lakini strait kwa mfano Suez of Canal ile lazima ulipie kwa sababu ilitengenezwa na Mwingereza kama sio Mfaransa. Ushaelewa? Kwa hiyo ile tuna nini? Tunalipia. Sasa kwa nini tunasema tunavunja sheria za kimataifa? Kwa sababu wanalipisha sehemu ambayo inatakiwa ipitwe bure.
Bure.
Yes.
Okay.
Yes.
Nchi kama China inakuwa kwenye position gani? Kwa sababu China ameonekana kama rafiki mnafiki kwa Iran, anashindwa kutoa msaada wa moja kwa moja, na China yeye 80% ya mafuta yanapita pale. Unadhani kwa hiki ambacho kinafanyika sasa hivi, Mchina anaweza akatoa sasa makucha yake kwamba hapana, hili linatokea sasa, tukiendelea kukaa kimya na sisi pia tunaumia?
Kwanza tuseme kitu kina hapo, tuweke mambo sawa. Katika sehemu China ananunua sehemu mafuta sehemu nyingi sana. Sio ananunua Iran tu. Lakini sehemu kubwa, eneo kubwa analonunua, anapenda sana kununua mafuta ya wapi? Ya Iran. Sasa China pia ndani ya nchi yake anatengeneza mafuta yeye kama yeye. Anatengeneza mafuta. Kwa hiyo kile kiasi kidogo ambacho kinabaki ndo anakiimport. Lakini yeye kama yeye China pia ana mafuta ndani kwake. Lakini kidogo ambacho kinabaki ndo anaimport kutoka wapi? Sasa kwa Marekani alivyozuia mafuta kutoka Iran kwenda China. Mchina no matter what ana maeneo mengi ya kupata mafuta. Mtu ambaye anaweza kamuuzia mafuta kwa urahisi zaidi Mchina ni Mrussia. Mrussia na China wana mabomba kabisa yamepita kutoka Russia kuja China.
Okay.
Wanauziana kwa miaka mingi. Na hata ukiangalia data, Mchina ananunua mafuta zaidi Russia kuliko Iran. Ushaelewa? Kwa hiyo Mchina ni rafiki ambaye Mpaka umguse sana ndo atakugusa. Lakini Mchina pia ana polisi zake toka mwaka 79. Ndo mara ya mwisho Mchina kupigana vita. Hawezi kupigana vita. Kwa hiyo hata umguse vipi, Mchina hawezi kupigana vita. Anajiandaa mpaka hakikisha jeshi lake liko makini na lina uwezo wa kupigana vita na Marekani. Lakini kwa sasa Mchina hawezi kumsaidia mtu yoyote yule kijeshi. Mchina atakusaidia kibiashara, sio kijeshi.
Okay.
Yeah.
Qatar nao wanatumia njia hii pia kwenye kuuza gesi yao. Na Qatar amekuwa ni sasa hivi Muirani anamuona Qatar kama vile ni adui pia, kwa sababu kambi za Marekani zipo Qatar pale na ameshazishambulia mara kadhaa mara kadhaa, right?
Yes.
Na Qatar anatumia hii njia pia kwenye kuuza gesi yao. Kiuchumi wa dunia inakuwaje hiki kitu?
Kwanza tuseme Muiran
Au kwa sababu Qatar mwanae Marekani, inawezekana pia ikatumika kama njia uliyosema mara ya kwanza, Iran akaitumia kumshinikiza Qatar, awambie Iran, awambie Marekani, bwana hebu slow down kidogo.
Kwanza niseme Muirani ni mtu ambaye ukiwa mnafiki akukubali. Ushaelewa? Wale wote Waarabu pale ni wanafiki kwa Iran. Kwanza wanapenda apigwe, wanapenda aendelee kusumbuliwa na Marekani. Nilikwambia last time, hakuna watu wanamchukia Muirani kama Waarabu wenyewe kwa sababu ya Ushia. Qatar, Kuwait, Saudi Arabia, wale wote ni Wasuni. Hawampendi Muirani. Na Muirani anajua kabisa nimezungukwa na wanafiki. Ushaelewa? Sasa tuje kwa Qatar. Qatar kinachoendelea anaathirika direct. Kwa sababu Qatar hana njia nyingine ya kupitisha mafuta na gesi yake zaidi ya Strait of Hormuz. Kuwait anaathirika direct. Saudi Arabia mjanja. Saudi Arabia ilishai kutokea hilo swala. Strait of Hormuz sio kwa mara ya kwanza kufungwa. Mwaka 80 Strait of Hormuz waliifungaga. Kulikuwa kuna mchokochoko hizi hizi za kijeshi. Saudi Arabia akasema itabidi tutengeneze bomba ambalo linatokea bahari ya Sham na lingine inatokea bahari ya nini? Bahari ya Arabia ile ambayo iko Strait of Hormuz. Kwa hiyo Mwarabu wa Saudi Arabia sasa hivi njia yake mafuta anapitishia wapi? Bahari ya Sham. Kwa hiyo kahamisha tu njia kwa sababu bomba lake liko upande wa bahari ya Sham na upande wa bahari ya nini? Ya Saudi, ile bahari ya Arabia. Ushaelewa? Kwa hiyo haathiriki chochote kwenye hii. Waathirika ni Kuwait, Qatar na nchi zote ambazo zinategemea kupitisha mafuta Strait of Hormuz.
Nani ana access ya kucontrol Strait of Hormuz kwa asilimia kubwa?
Kwa sasa hivi mwenye total control ya Strait of Hormuz naweza nikasema ni 50-50. 50-50.
50.
Kwa meli zote ambazo zinatoka, narudia tena, meli zote, naomba nirudie tena, kina Staki Shule waga mnielewi. Meli zote ambazo zinatoka ziko controlled na Iran. Yaani Iran anazicontrol meli zote ambazo zinataka kutoka nje ya Strait of Hormuz. Lakini kwa meli zote ambazo zinaingia sasa hivi kwenye Strait of Hormuz, zote zinakuwa controlled na Marekani. Ushaelewa? Kwa hiyo ni 50-50. Zinazotoka ziko chini ya Iran, zinazoingia ziko chini ya Marekani. Kwa hiyo control ya Strait of Hormuz mpaka sasa hivi ni 50-50. Marekani ana control nusu na Iran ana control nusu.
Okay. Nchi gani ambazo zitaathirika zaidi kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa?
Kwanza kama nilivyokuambia ndugu yangu Rick Media, soko la dunia la mafuta likisikia chokochoko tu, hata chokochoko tu kwamba mafuta sehemu fulani yanasumbuliwa kidogo, huwa yanapanda hata bila kuambiwa. Kwa hiyo ni dunia nzima tutaathirika. Kwa sababu soko la dunia, hata kama wewe uko Brazil, uko mbali na Strait of Hormuz, soko la dunia waga linaangalia event sometime. Kama kuna event ambayo inatishia upatikanaji wa mafuta, mafuta yanapanda. Ushaelewa? Na ndio maana Iran mjanja. Juzi wameenda kwenye kikao, akafungua Strait of Hormuz. Meli zilikuwa zinapita zote free. Ghafla kafunga. Ile inamaanisha nini? Iran anatuma ujumbe. Narudia. Iran anatuma ujumbe kwamba nina uwezo wa kufunga au kufungua. Naweza kurahisisha bei ya mafuta au kuipandisha. Na alivyofungua mafuta yakashuka, na alivyofunga mafuta yakapanda. Kwa hiyo unaona kabisa mafuta yanapanda kutokana na event yoyote mbaya au nzuri ambayo inatokea kwenye soko la mafuta.
Tumeona leo Iran wamekanusha kwamba hawajatuma mwakilishi yoyote, mjumbe yoyote kwenda kwenye masuluhisho. Kwa nini Iran sasa hivi hataki kukaa mezani kuzungumza?
Kama kweli naye lengo lake vita hii iweze kuisha.
Iran ana kitu cha kuongelea kwenye vita. Ana kadi ya kucheza. Kadi ya kucheza ni Strait of Hormuz. Akiifunga dunia nzima inalalamika. Akiachia, kwa hiyo ashagundua. Kwa hiyo masharti aliyopewa na Marekani ni magumu sana. Kwa hiyo ndio maana anaona haya masharti ni kwamba nauza utu wangu, nauza uhuru wangu kwenye kikao kilichopita. Kwa hiyo amesema hii haina haja ya kunini. Lakini pia Marekani ni mnafiki. Marekani wakati wako kwenye kikao, Marekani yeye anazidi kupeleka meli za kijeshi. Kwa hiyo na Marekani huwa anafanya vikao hivi vya kubuy buy time anavyozidi kubuild army ile eneo. Marekani malengo yake anayotaka pale bado hajatimia. Kwa hiyo Iran ameshashtukia hichi kikao ni kikao cha kunipumbaza ili nije kupigwa sana. Kwa hiyo ndio maana hataki hicho kukisikia. Marekani kuna, ngoja nikukumbushe ndugu yangu Rick Media. Marekani walikuwa na kikao na Maduro wa Venezuela. Kikao cha amani kabisa. Wamemaliza kikao, usiku akaja akawachukua. Akamchukua Maduro. Ushaelewa? Kwa hiyo Marekani vikao vyake huwa ni vya kinafiki, vya kubuy time, vya kukuzunguka. Kwa hiyo naweza nikasema Iran ameshtuka hivi vikao vinaweza kuwa vinamzunguka. Kwa hiyo hataki tena, ndio maana amefunga Strait of Hormuz. Lakini kama Marekani pia amefunga Strait of Hormuz, Iran kutokana na uelewa wangu, Iran haiwezi kusurvive miezi 3 bila kuingiza chochote pale, kwa sababu wamefunga mafuta, madawa pamoja na silaha kuingiza. Kwa hiyo itafika kipindi Iran naye atakubali mazungumzo. Yeah.
Basi sawa, nashukuru sana kwa time yako mzee wangu. I hope next time pia tutapata nafasi ya kuzungumza zaidi, si ndio?
I say anytime. Na kuna mambo mengi, kuna masuala ya kijeshi Tanzania, kuna masuala ya historia ya Tanzania. Mimi ni mwanahistoria mzuri sana. Kwa hiyo nadhani nikaribisha hapa hawa mashabiki zako au subscribers wako wazidi kujua vitu vingi sana.
Okay.
Hichi kichwa kina mambo ni mengi. Kwa hiyo yanahitaji tuyatapike hapa Rick Media.
Haina shida, limeisha hilo ndugu yangu. Karibu sana.
Okay, bila shaka.
E bana, mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Behind the camera alikuwa ni KB Pixel. Till next time, bye bye.